Naomba tuwashukuru wawezeshaji wetu kutoka SAT kwa yote wanayoratibu kwa ajili ya kuelimisha mashirika upande wa kilimo na mifugo. Asante sana waratibu wetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika mazingira ya shirika letu kwa fursa hii ya kuja kujifunza na kufundishana, nafikiri kubadilishana. Kwa hivi karibuni sana nyote, mjisikie vizuri, mjisikie mko salama, na kwa chochote mtakachohitaji basi muwe huru kujieleza, kusudi kila mmoja aishi mahali hapa kwa amani na kwa furaha. Basi kwa vile mama mkuu yupo, nisiongee mengi, nimkaribishe yeye aweze kuongea nanyi. Karibu mama.
Tumaini letu Kristo. Basi kwa niaba ya jumuiya ya shirika la masista wa huruma Mtakatifu Vincent wa Paulo Mbinga, napenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia zawadi ya uhai tumeweza kuiona siku ya leo, na zaidi sana kwa kuwasafirisha salama wageni wetu kutoka kona mbalimbali hapa nchini hadi kona hii ya Ziwa Nyasa, Malawi. Ni safari ndefu na ya kuchosha, hivi tunawapeni pole sana kwa uchovu wote, na zaidi sana poleni kwa changamoto zote mlizokutana nazo njiani hadi kufika hapa kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa kutuunganisha sisi ambao ni walinzi wa mipaka ya nchi toka pande za kaskazini, mashariki na kusini. Karibuni sana Mbinga. Sisi tunasema tuko imara katika kulinda mipaka ya Malawi na Msumbiji. Maana ukiangalia tuliokusanyika hapa tumekusanyika, yani tumekusanya, unajua kitu kinatokea tunasema kama coincidence. Ukiangalia Medi, watu wametoka Kilimanjaro, wengine sijui Tanga, ukiangalia tupo kwenye mipaka mipaka, na sisi ndio huko tunalinda, sisi tunalinda wala papana zaidi. Ukiangalia upande huu kuna Msumbiji, kuna Malawi, lakini tupo imara. Nafikiri mnasikia mara nyingi huku hakuna vurugu vurugu sana, manake tunasema tuko imara, watu hawezi kuingia ovyo ovyo. Kwa hivyo mjisikie mko salama sana kwa kuja kwetu huku. Sisi huku hatuingiliwi ingiliwi ovyo kwa sababu ya uimara. Basi nachukua pia nafasi hii kuwashukuru sana Arthur Waser Foundation kwa kuanzisha programu hii kwa ajili ya kuelimisha mashirika yetu ya kitawa juu ya kilimo hai, kilimo ambacho ni rafiki kwa afya zetu na mazingira, kilimo ambacho kama kikizingatiwa kiaminifu kinanusuru afya zetu dhidi ya magonjwa hatarishi yanayosababishwa na kilimo ambacho hutumia mbolea za viwandani na hatimaye kusababisha athari kubwa katika afya zetu na pia kuleta athari katika mazingira na ecology kwa ujumla wake. Tunaomba mtufikishie shukrani zetu kwa wafadhili wetu wanaofadhilia mradi huu. Ninawashukuru pia kwa kuanzisha mtindo huu wa kutembeleana ili kuweza kuona na kujifunza kwa wengine, hali ambayo inaamsha ari ya kupenda kufanya kazi kwa weledi na kwa tija. Mtindo huu wa kutembeleana unasaidia sana kubadili fikra za masista wetu kuliko kama kila mmoja angebaki alipo au angejifungia katika chumba chake, kwani inawasaidia kuona wenzao wanafanya nini, wanaona mafanikio yao na changamoto wanazokutana nazo, na pia kuwafanya hata wao waweze kubadilika katika utendaji wao wa kazi. Mimi nasema ni shuhuda wa programu hii baada ya masista wetu kuingia huko, kwa sasa sisi najua tulikuwa tunajilimia limia tu, lakini baada ya kuingia huko, wanapotoka kuwatembelea na kuona mashirika mengine wanafanya nini, wao wenyewe wanakuwa ni mashuhuda kusema, ah, mama, unaona wenzetu wana hiki, wanafanya kile, wanafanya kile. Basi nasema kama mmejifunza na mnaona kwamba kina nini, basi na sisi twende huko kusudi tubadilike. Kwa hivi Mr. Ahmed, wewe kama mratibu, sisi tunashukuru sana kwamba hiyo visiting program ni nzuri, kwa sababu ni kitu ambacho kabisa mtu anaona uhalisia kuliko kama angejifungia pale, yani kwamba yeye kama anavolima alizoea kulima hivi anabaki vile vile, yani habadiliki.
Lakini anapotembea anaweza anajifunza kwa umakini na inawasaidia kweli masista kubadilika. Basi kwa watawa wetu nanyi nyote mlio katika programu hii, tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa majitoleo na kwa kazi zote mnazofanya kuhakikisha kuwa mashirika yetu hayatindikiwi chakula. Watawa wenzenu tunakula na kushiba mwaka mzima bila kutindikiwa. Tunatambua ni kazi ngumu, inagharimu afya, lakini pia ni kazi inayoimarisha afya zetu na kuleta pato katika shirika. Mashirikani kuna amani kwa sababu ya shibe. Hatulali njaa kutokana na kazi mnazofanya. Kwa hivyo tunaomba mtumie fursa hizi ambazo kwamba mama zenu wakubwa au wakubwa wetu wa mashirika wamewaaminisha, kwa sababu najua kwamba ni pia hata kutembea nako ni gharama, inagharimu pesa, inagharimu muda, kwa sababu muda ilibidi muwe mashirikani, pengine tunafanya kazi, tunazalisha, lakini kutembea ikiwa tu labda kupita kushangaa mikoa na wilaya, lakini pia tunategemea mnajifunza vitu ambavyo baadaye mnaporudi mashirikani vinaleta faida katika mashirika yenu. Kwa hivyo niwapongeze masista au watawa wote kwa ujumla na wale wote wafanyakazi wetu ambao mnafanya kazi pamoja nasi katika mashirika yetu, kwamba tumieni hizo fursa kweli zilete tija katika mashirika, lakini pia utayari wenu ule wa kujitolea, kwa sababu kilimo katika mtazamo kawaida ni kitu ambacho kwamba kwa kizazi cha saizi, kwa sababu tukiangalia hapa, hata tukiangalia wenzetu wanasema bibi yetu wa Kilimanjaro nini nini, unakuta wengi tayari pengine umri wao ambao wangeweza tu kusema tukae tupumzike sasa vijana wafanye, lakini uhalisia mama zetu ambao mpo kwenye programu hii, sisi wakubwa tunapata saa nyingine kigugumizi. Umwambie kijana kama huyu kuingia shambani, anaanza kwa kuangalia mguu wake, angalia afya yake, ataangalia mikono, yani inampa kigugumizi, yani anaona kwake kama ni adhabu. Lakini kizazi kile kilichotangulia ambacho sisi tupo tuliona tu ni sehemu ya utume, lakini saa hizi mtu anaona ni kama adhabu. Tena mwingine anakuambia kabisa, nitoka nyumbani kwa baba na mama nalima, na huku tena niendelee kulima, sasa nimeachana na nini? Kwa hivyo wengi tunatarajia tu tukifunga nadhiri tupewe nafasi ya kwenda kusoma, na tukitoka huko tukae ofisini tufanye kile, lakini msingi mkubwa wa maisha yetu ya kitawa ili tuweze kujinusuru na kutoka hapa tulipo, kuondokana na umaskini ni kilimo. Vitu vingine hivyo, tukiingia kwenye biashara tunakumbana na makodi mengi na pengine tunaingia tu kwenye hasara zaidi kuliko faida. Lakini tukijikita kwenye kilimo tuna uhakika wa kula, tuna uhakika na surplus inayobaki pengine tukauza bado ikatusaidia kupata sabuni. Kwa hivyo mimi ni wapongeze na kuwahimiza sana masista ambao mmejitolea kupokea majukumu haya katika mashirika yetu. Muendelee kutolea nguvu zenu, muendelee kutolea afya zenu kuhakikisha kwamba mashirika yetu yanapata chakula na surplus ile basi iendelee basi kuleta pato katika shirika.
Kilimo katika dhana zilizopita kilionekana ni kitu cha chini sana, yaani hakithamini. Kwanza ukisikia wewe ni mtu mkulima unakuwa ni mtu wa chini sana, lakini kwa uvuvio ambao Roho Mtakatifu alioangazia kutokana na shirika la SAT, sasa hivi tunanyanyuka, tunaelewa kumbe kilimo ni uti wa mgongo wa mashirika. Tumepata mambo mengi ambayo kwa kweli tunatamani yani tubadilishe mfumo wa mashirika kuona kwamba uti wa mgongo wa shirika ni kilimo endelevu, kwa sababu zamani kuliwepo na wafadhili, lakini wafadhili wetu sasa hivi tunachowinia ni kilimo endelevu. Tunawashukuru sana mama, naomba pia mkienda kukutana tena wamama wakuu, kwa kweli tunawashukuru mno mno mno. Muendelee basi kuvuvia huyo Roho Mtakatifu aendelee kuwavuvia pia hao wadogo. Kwanza nakupongeza wewe kwa namna ulivyowakaribisha walelewa katika kilimo endelevu. Hebu tumpe sifa Mungu na utukufu.
Wa sasa hivi, kizazi cha sasa hivi ukiwaambia kwamba walime au wafanye nini, anaona ni kazi ngumu sana. Mimi nashuhudia kwamba wakati mmoja nilienda shambani na walelewa. Tumefika shambani tukaanza kulima, ilikuwa ni kupalizi mahindi. Mlelewa mmoja kati ya wao wengine wote wanakazana, kila mtu alishika mstari wake wa kupalizi. Mmoja nikarudi nyuma nikamkuta yuko pale kama hatua mbili tu, akaniuliza, hebu niambie sister, yaani ina maana tangu tumetoka kule tumesafiri, tumefika hapa, hatuna hata kupumzika, tukae kidogo angalau tukae. Nikamwambia, wewe si unaona kila mtu afikishe mstari wake. Akaniambia, mimi hata nyumbani sijawahi kulima, ni mara ya kwanza. Nikamwambia jaribu uangalie wenzako. Wenzao wakamaliza mstari, akafika katikati akaweka hilo jembe, akaliweka kama kiti, akaketi. Wenzake wanaenda kule. Mimi sikujaribu kuongea naye kwa sababu yani unaona kwamba sasa pengine kama hajalima utamfanyaje? Anaona kama ni utumwa, yani amepelekwa kama utumwa hivi. Basi mwisho kabisa tulipomaliza, wale wengine wamemaliza, nilikuwa na wakimaliza mtu wa kwanza anapata pipi. Yani anapata kwanza pipi anaketi. Sasa yeye akakaa pale, watu wote waliomaliza wakapata pipi. Baadaye akanifuata akaniambia, ina maana mimi kwa kuwa sijafika sister ndio maana umeninyima pipi. Basi hivyo hivyo siku ya pili, siku ya tatu alizoea. Kwa kweli ni ngumu mama, kama ulivyosema hapa. Lakini walelewa na wapa moyo, muangalie mama zenu wanachokifanya. Yaani kati ya shughuli zote tunazofanya katika mazingira ya utawa wetu au shirika, nimesema kilimo ni uti nini? Uti wa mgongo. Kwa hiyo bila kufanya kazi na mikono yetu tukatarajia tu kupata, hatutashiba, tutaanza kulalamika. Na katika jumuiya ambayo kwa kweli hapa tumboni ukishajali hapa pana amani. Yaani ukishajali mambo ya tumbo kuna amani. Lakini ndio hiyo sasa, sisi wenyewe tushughulike, tuwajibike. Na mama tunakushukuru kwa kweli, tumepata mfano hapa, na ndio tulikuwa tunalalamika, tunasema mama, tunaomba tu mtupe wadogo zetu pia, hata katika safari hii tunapoenda, tukienda leo, kesho waende wao.